Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji wa An-Nusra TV, leo tena katika kipindi chetu cha An-Nusra TV tumeingia katika mtaa wa Buyenzi, katikati kabisa eneo la Ruvumera, tukija kushuhudia ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa sasa. Kama unavyoangalia, unavyotazama mtazamaji, hapa ndio Buyenzi, eneo la Ruvumera, na ukitazama watu, kila mtu anashughulika na la kwake, wakipita huku na kule, wakizunguruka. Leo hasa kabisa tumeamua kuja kuzungumza na vijana wa mtaa wa Buyenzi eneo la Ruvumera, tujue ni lipi ambalo watakayotuambia katika siku ya leo. Nikiwa na ndugu yangu hapa anaitwa Abu Mansur. Karibu Sheikh Abu Mansur, unapaonaje Buyenzi?
Naam. Naam, ndugu watazamaji wa An-Nusra TV, katika pitapita zetu na mizunguko yetu, tukiwa na kawaida ya kuwa tunawapitia Waislamu wa sehemu tofauti tofauti, na kama ilivyokuwa ikifahamika na ikizoeleka, tulikuwa tukiingia mjini na mfumo wa maswali, tunauliza maswali kadhaa. Lakini kwa leo pia vile vile tutakuwa na maswali yetu ambayo tutauliza na vijana ambao tumekutana nao. Ni vijana ambao mashallah wamekusanyika ni wengi sana. Tukasema kwamba acha tupige nao story mbili tatu, tutauliza maswali mawili matatu, na pia vile vile na wao pia watakuwa na ya kuzungumza na ya kusema kutokana na yale ambayo tutakuwa tuko nani katika mazungumzo. Kwa hiyo ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa An-Nusra TV, sisi tunakuletea mazingira ya jamii yetu ipoje, tunakuletea uhakika wa mazingira, sehemu ambazo tunaishi, sehemu ambazo tunashinda kwa kazi zetu na kwa mambo yetu ya kila siku. Tunakuja tunakuletea tukuonyeshe ahwali za mjini, tunakuja tunakuonyesha ni zipi fikra ambazo watu wako nazo katika vichwa vyao kuhusu mazingira ambayo tunaishi. Na ndugu watazamaji wa An-Nusra TV, kama tulivyokuambieni hapo mwanzo ya kwamba tuko Buyenzi, tulikuwa tukipita mimi na ndugu yangu Bwana Sufiani, tukizunguruka zunguruka kupita pita kwenye mitaa ili kujua hali za Waislamu na pia vile vile wale ambao tukutane nao tupige nao story mbili tatu. Lakini tumepita sehemu hapa tukaona kuna vijana wamekusanyika wengi kabisa. Sawa, tukasema ya kwamba acha tupige nao story mbili tatu, kwa sababu katika kawaida watu wakiwa wamekusanyika panakuwa kuna jambo. Sasa kwa hiyo acha tuwaulize vijana wetu tujue kitu gani ambacho kinachoendelea. Ndugu watazamaji wa An-Nusra TV, nimefika kijiweni hapa. Tayari wamenipa nafasi. Kwa hiyo nikipewa nafasi naweza nikawauliza maswali mawili matatu ili tuweze kupiga story tujue nini kinachoendelea hapa. Nimewakuta vijana wangu hapa wamekaa wanapiga story, wamekusanyika, na kama inavyozoeleka watu wakikusanyika panakuwa kuna jambo. Kwa hiyo lazima tuwaulize kitu gani kinaendelea hapa. Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali ndugu yangu?
Namshukuru Mungu niko salama. Vipi na wewe?
Salama alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa jina unaitwa nani?
Naam. Mimi kwa jina naitwa Abdallah.
Tulipita hapa tukaona vijana mmekusanyika, na kawaida watu wakiwa wamekusanyika lazima panakuwa kuna jambo. Sasa tulikuwa tunataka tujue ni kitu gani ambacho kinachoendelea hapa.
Na kama gisi ulituona vijana tulikusanyika hapa tukiwa katika kundi ambapo ni kundi letu linaitwa Bachela Yaf. Ilikuwa lipo na miaka mingi lipo zaidi. Kwa leo tulikuwa tumekusanyika ili ya kupanga kitu kinaitwa cooperative. Cooperative ili kuunda kitu kwa vijana kwa pamoja ili kufanya maendeleo kati yetu si wenyewe na kuunda kazi katika vijana gisi kama nchi inatuajiri tufanye hicho kitu, ndio maana tukaikaa fikra ili tuunde cooperative.
Ndio. Sasa na hiyo cooperative yenu inahusu sana kwenye mambo gani? Kwenye biashara, kwenye michezo au kwenye nini?
Hii cooperative yetu inahusu sana kwa biashara na kufungua garage juu wengi hapa tuko tunafanya nani ya garage ya kupuliza na kuponse.
Ndio.
Tulikuwa tunafika tu nyingi juu ilikusanya watu wengi ni wasomi na ni wa vijana hapa tulikuwa pamoja, na Mungu akatujalia wengine wako katika ngazi za juu. Ndio maana tukaamua tuunde cooperative gisi nchi na inataka tuwe vijana tuwe pamoja, ndio tukakusanyika ili tufanye katika kikao.
Ndio.
Gisi unaona vijana wote tuko katika kikao hapa.
Ndio. Sawa sawa. Kwa siku ya leo tumepita hapa, tumekutana, kuna mmemaliza kupata kaubwabwa ubwabwa kidogo. Vipi, mlikuwa na kasherehe leo au ni aje?
Ni mapenzi juu mapenzi ya kikao kikishamalizika inabidi kwanza watu washushie na kaubwabwa kidogo na kasoda ili akili zitumike vizuri.
Mashaallah. Tayeb.
Juu kama mtu Haujakula vitu vingine au macho hayagi anaona vizuri, sauti haitoki, lakini ukishapata ka kitu fulani mwili unafaa unachangamka.
Tayib. Sisi kama An-Nusra TV ni TV ya dini, lakini pia vile vile tunafanya kazi za kuwapitia Waislamu mjini kwa sababu Waislamu, jamii ikiwa ipo sawa, basi na Uislamu utakuwa upo sawa. Kwa hiyo tunapita mjini ili kuweza kujua hali za Waislamu wanaendeleaje, ili tuweze kujua dukuduku zenye zipo mioyoni mwa watu ambao wapo mitaani, labda kuna yale ambayo wanaweza wakataka labda kuyafikisha kwenye jamii au labda kuzungumza jambo fulani, changamoto ambazo wanazipitia. Kitu ambacho naweza nikauliza ni zipi labda changamoto ambazo kama vijana wa Kiislamu mnakutana nazo katika mazingira ambayo mnayoyaishi?
Naam, kwa changamoto ni kama sisi vijana wa Kiislamu tulichelewa sana. Na ndio maana leo tunaonekana jamii yetu ya Kiislamu tuko nyuma. Kwa kuonekana kile kitu ambacho nchi inatufanya tukifanya, lakini sisi tunaona kama vile hichi kitu hakifai au tunakipuuzia. Tunaona kile kitu kumbe ni maendeleo ya kufanya na jamii yetu iendelee. Sasa ikaonekana sisi tulikipuuzia, tukaona kama hichi kitu ni upande wa pili, na wakati hicho kitu hakijali upande wa pili, kinaendelea kwa watu wote, si ni Warundi na nchi yetu tuna haki tuiendeleze. Kutokana na jamii yetu tulizembea sana, lakini kwa kuonekana vijana tukaikaa fikra yetu ikaona tujiendeleshe kama sisi. Juu si tukiendelea na jamii yetu ya Kiislamu na nyewe itakuwa imeendelea. Kwa shauri kwamba vijana wote ambapo ni wa Kiislamu ama wa Buyenzi, ili tuwe kwa pamoja kupatikana kuunda makooperative. Hizi cooperative zina faida yemo ndani yake, kwa kama watu wakizikalia kwa makini na wanaweza wakafaidi zaidi kupitia hizi cooperative. Yeah. Kama gisi tuliona inga zinaisha au siku zinaisha, presida alikaa pamoja na vijana ili waunde kitu kwa pamoja, wafanye nchi yao iendelee. Na sisi kama vijana tulichukua mwenendo ambapo presida alituambia akatufunza ili tuende nao na jamii yetu ya Kiislamu ili faidi zaidi kupitia hiyo.
Tayeb. Sawa sawa, tumesikia mengi ambayo mmeyafanya na fikra ambazo, yani bimaana malengo ambayo mnatamani na kutaraji kuweza kuyafikia. Tayib. Kitu kikubwa tu sisi kama Waislamu tunafunzwa kwamba kila kitu ni kumtanguliza Mwenyezi Mungu. Tunaomba tu Mwenyezi Mungu awarahisishie katika yale ambayo mnayoyafanya kila siku na mipangilio ya maendeleo ambayo mnaipangilia kwa ajili ya jamii yenu kwa ujumla. Kwa hiyo tunaomba tu dua maendeleo yenu pia yalete manufaa katika Uislamu. Kwa hiyo nilikuwa napendelea kwanza kujua kiongozi wenu ni nani? Kiongozi yuko wapi?
Kiongozi unaongea naye ni mimi hapa hivi.
Kiongozi ni wewe? Ah, okay. Ndugu watazamaji wa An-Nusra TV, kama kawaida yangu nikifika sehemu nimekutana watu, mtaniswame, lazima niongee na kila mtu. Kwa hiyo hapa naona kuna ndugu zangu hapa ni wengi, tajitahidi kuzungumza nao kwa ufupi ufupi ili niweze niwamalize wote. Sasa hivi naona ndugu yangu hapa, kuna ndugu yangu hapa amepiga miwani, tunaweza tukazungumza naye. Unaitwa nani?
Jina maarufu naitwa King.
Kingi.
Na ndio jina langu halisi hilo hilo.
Ah, tayib. Hapa katika huu mkusanyiko wenu hapa wewe unahusika na nini? Naona kuna vitabu nini, eh? Wewe ni katibu au?
Mimi naweza kusema kama niko secretary kutokana na kile chenye kinachozungumziwa inabidi mimi ndio niandike ajili iwe ndio kumbusho. Naam.
Ah, yani wewe ndo katibu unaandika kila kitu ambacho kinachojiri hapa. Eh, bwana Sheikh, vipi? Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali?
Salama alhamdulillah.
Mambo ni aje?
Namshukuru Mungu.
Unaitwa nani?
Naitwa Hassan.
Unaitwa Hasani.
Ndio.
Haya, katika mkusanyiko wenu huyu hapa wewe unahusika na nini?
Mimi ni mwanamemba katika hili kundi.
Wewe ni mwanamemba tu wa kawaida.
Mwanamemba tu wa kawaida na
Tayib, na katika huu mkusanyiko wenu wewe unaona ni kipi, yani bimaana kuna manufaa yoyote yale ambayo yalikushawishi mpaka na wewe uweze kujiunga na wengine?
manufaa yapo. Sasa sisi vijana ni mambo ambayo yanatuendeleza kabisa. Ndio maana na mimi niko katika hili kundi. Naam.
Ewa, shukrani sana.
Afwan.
Ndugu watazamaji wa An-Nusra TV, kama tulivyokuambieni, sisi tumepita sehemu na katika pita pita zetu tunapenda sana kuzungumza na watu mitaani ili kujua ahwali zinaendeleaje, kujua mazingira yapoje.
Na hawa vijana ambao tumekutana nao ni vijana ambao wanazungumza ya kwamba wanakusanyika kwa ajili ya maendeleo yao binafsi na pia vile vile kwa maendeleo ya jamii. Lakini kuna kitu ambacho huwa kinapenda kujitokeza sana kwa hasa kwa vijana wetu wa Kiislamu. Mara nyingi vijana wetu wa Kiislamu huwa wakipata mafanikio, mara nyingi huwa hawasaidii jamii yao. Wengi wao huwa wanakwenda katika masala ya starehe na kadhalika, yani maana yeye binafsi, lakini kuleta mafanikio yake ili aweze kunufaisha Waislamu na Waislamu inakuwa ni ngumu sana. Ili tatizo linakuwa linasababishwa na kitu gani?
Ili tatizo moja linaweza ikasababisha kwa tabia ya mtu. Juu kuna ule ambapo akishapata au gisi katika misali ya Kiswahili nasema pata ili tujue tabia yako. Tukana mtu akishapata tabia yake inafaa inabadilika, inafaa inaonekana yeye anafaa anaona kama wengine wote ni wafupi, yeye ndo mrefu. Hicho ni katika moja inachangia tabia zi vijana wetu kuharibika zaidi. Na cha pili ni kutokana na mtu kukosa kuijua elimu ya dini yake. Juu mtu akishakuwa na elimu ya dini yake na akamwomba Mungu zaidi, inaweza kumfanya yeye asibadilike.
Tayeb. Kwa hiyo ndugu watazamaji wa An-Nusra TV, vijana ambao mnatufuatilia na pia vile vile wale ambao hata ni watu wazima ambao wanatufuatilia, ambao wamezipata fursa za maendeleo na pia vile vile katika harakati zao za kila siku wameweza kusogea mbele kimaisha, au wako na kile kitu ambacho wanaweza wakakisaidia kwenye jamii. Tulikuwa tunaomba na kutoa nasaha na kukukumbusheni ya kwamba rudisheni fadhila za yale ambayo aliyokupeni Mwenyezi Mungu katika jamii na katika Uislamu ili muweze kuendeleza Uislamu mbele. Leo jamii ya Kiislamu inakuwa inaonekana ipo nyuma, na wakati kuna matajiri ambao ni Waislamu, kuna watu ambao wana maendeleo ambao ni Waislamu, lakini wanapopata huko wanasahau kabisa kurejesha fadhila zao kwa jamii na pia vile vile kuweza kurejesha fadhila zao katika mazingira yao ya Uislamu kwa ujumla. Ndugu yangu, mimi niseme shukrani kwa kutupa muda wenu. Naona kuna baadhi wengine wameshaondoka, lakini tunashukuru kwa kuona mmetupa muda wenu, mmetupa nafasi ya kuzungumza mawili matatu. Tunashukuru sana, Allah akulipeni kila la kheri.
Amin. Na sisi tunashukuru kwa kutembelea, na milango iko wazi, mzidi kutembelea zaidi, na Mungu kama akipenda siku ya Jumapili nyingine tunawakaribisha zaidi ili tuendelee tunaongea zaidi na kutoa fikra zaidi, ili vijana kila mtu ajisikie ni kipi ambacho tunafaa kupata kwa huu wakati.
Yeah.
Igisi jamii yetu au nchi yetu inataka vijana tuwe sote kwa pamoja na tuendelee kwa pamoja.
Na sisi tunashukuru sana, sisi tumepita hapa tumepaona, nadhani tumepaona, bila ya shaka fursa itakuwa ikipatikana, tutakuwa tunachukua mawasiliano yenu, tunakufahamishia bana Nusra TV tutapita hapo tujue hali zinaendeleaje, kwa sababu ni katika hali ya kuhamasishana, kwa sababu tukiwa tunachukua hali ambazo zipo katika mazingira yetu, kwenye jamii yetu, tunazifikisha kwenye jamii, watu tofauti tofauti wanaona, hata wale ambao wako nje ya nchi wanasema bana, Burundi jamii ya Kiislamu labda kuna kamwamko fulani, jamii ya Kiislamu Burundi kuna maendeleo fulani ambayo yameanza kupatikana.
Na
Kwa hiyo hamna shida, sisi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tukiwezeshwa, tutakuwa tunafika hapa na kuja kukujulieni hali bila matatizo. Kwa hiyo tupe neno limoja kwa watazamaji wa Nusra TV.
shukuru katika An-Nusra TV. Tunaomba watazamaji mzidi kuifuatilia TV yetu, iko online na ina faida yemo nyingi katika TV yetu.
Naam.
Juu inapendelea kuangalia vijana na kuwatembelea vijana, kujua kile ambapo vijana wako katika hali hiyo.
Ndio.
Na naomba tuwaunge mkono sana hii TV yetu, juu itakuwa na faida mbele na itatufanya tuzidi kupanuka zaidi katika TV yetu, tuilaki na tuzidi kuiona katika YouTube na Facebook pote wamo na Instagram.
Na Instagram. Naam.
Itakuwa ni bora zaidi kuipa mkono na tuiendeleze zaidi. Tunawashukuru sana.
Tunashukuru sana ndugu watazamaji wa An-Nusra TV. Tukiwa tumemaliza kufikisha ripoti yetu ya mizunguko yetu ambayo huwa tunaifanya kwa kila wakati mitaani nini. Kwa leo ripoti yetu tunapendelea tuweze kuishia hapa. Ndugu mtazamaji wa An-Nusra TV, usisahau kusubscribe kwenye channel yetu hapo YouTube na pia vile vile kulike Na kutufollow Instagram na pia vile vile Facebook, tupo AN NUSRA TV, page yetu na akaunti yetu pote utatukuta, na group la Facebook lipo. Msikosi kutufuatilia, yapo mengi yenye faida kwenye jamii na Uislamu wetu kwa ujumla. Ni mimi ndugu yenu Abu Mansur Isa nikiwa nimeshirikiana na ndugu yangu Bwana Sufiani kutokea AN NUSRA TV. Maa salam.
AN NUSRA TV, elimu na maendeleo.